We are sure it will be there in the next one.
Karibuni wageni wote, tumeona Bwana CS Ole Ntutu.
Na ile kitu tunasema kwa sababu kuna watu wanazunguka wakitaka kurekebisha katiba. Mumewasikia? Nyinyi mko na shida na katiba? Sidhani kuna Mkenya hata moja ako na shida na katiba. So hao watu waache kuzunguka, waende nyumbani kwa Raila Odinga kwa sababu yeye ndiye ako na shida na katiba. Wamuulize, unataka tuongeze nini? Tuseme wewe utakuwa prime minister, tuseme wewe utakuwa rais, ama tuseme wewe utakuwa nini? Na wakimaliza hapo mwisho waandike atakubali kushindwa akishindwa, na iwekwe kwa katiba, kwa sababu hatutaki kusumbuana tena. Asante sana.
Mimi juzi nimeona kabisa shetani akiomba mtu ruhusa asumbue Arap Ruto. Kusema ukweli. Uzuri ni kwamba dakika ya mwisho Ayubu alishinda shetani. Kwa hivyo tukalie wapi? Tuendelee kuomba na dakika ya mwisho Arap Ruto atashinda shetani. Take it from me, watu wa Emurua Dikirr. Kuna jamaa pia amepewa kazi, hatujawahi kuona akifanya. Arap Ruto halali. Si inaitwa highest commission sijui what African sijui what. Hata jina mrefu kama composition ya mtu wa standard 6. Na hatujawahi ona siku moja hii barabara yake anajenga haipitiangi Kenya. Mmeiona himo? Moja akifungua yenye inapitia Narok. So jamaa, tuone barabara yake, alafu tuone ya Ruto na Uhuru. Ndio sasa tukombee. Lakini story bure, katiba, wananchi wanakula katiba. Wananchi wanataka barabara, wanataka shule, wanataka maono, sio story ambayo haisaidii. Tuweke Deputy President kwa maombi, tushikilie na Mungu atamfanya ashinde hii mambo ya shetani yenye endelea. Thank.
Ile mpango ya Vision 2030, manifesto ya Jubilee, program ya rais ya Big Four haitafaulu bila ya vijana wenye ujuzi wa ufundi na teknolojia. Na ndio sababu serikali ya Jubilee tumejenga college kama hizi 130 Kenya, kuhakikisha ya kwamba vijana mamilioni wanajiunga na college hii ya teknolojia, ndio tuwe na jeshi kubwa ya vijana wenye ujuzi wa ufundi na teknolojia. Na ndio sababu tumetoa pesa ya basari kuhakikisha ya kwamba hakuna kijana anabaki nyumbani kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Kila kijana wa Kenya apate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia. Tujenge jeshi kubwa ya vijana wa Kenya wa kusukuma program ya Big Four, wa kusukuma manifesto ya Jubilee, wa kusukuma Vision 2030, kwa sababu ndio tutabadilisha Kenya yetu hii. And I want to tell every young person in Kenya that there is opportunity for them to be part of the big army we are building of young people with skills and competencies so that they can participate in the transformation of our nation. Na hiyo maneno hatuongei kwa maneno ya tunaongea kwa sababu tuko na mpango. The next 30, 40 years, we need men and women with technical skills, with technical competences. We need more plumbers, we need more electricians, we need more technicians, we need more carpenters, we need more masons, and they are going to come from these young people here. Chamgei biikab koroni. Eh? Olenji eut ende soet, olenji nebo chamgei, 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 chamgei. Bas, namna
Ingine ya kuona mkubwa kama hii, msimame. Mimi naombea kwamba leo ukirudi, wacha tupate pia Emurua Dikirr, watu watakuwa directors katika national government na chairmans.
Those two doctors so that they can assist with the one that we get the other day. Another thing, Your Excellency, the Governor, last two hospitali ya Mogondo hapa dispensary, na tunakushukuru sana. Pia tumepata daktari na kazi sasa ime we were having.
Two volunteers who are working in this tungose luget. Kokingose luget kobor tany. Kokangobor tany keit.
En eung'ung nekim ak ing'oten tamirmirieng'ung Kiptaiyat.
Excellency, the governor, last two
by any other institution. And that is to the credit of the area member of parliament. And sir, we don't have a single 21 million shillings. That way the institution will.
Niaba ya timu wenye walikuwa wakisimamia, Your Excellency,
Of our MBNU. In fact, our Excellency Mheshimiwa
hapa, na tunataka pia